Kufuatia uteuzi wa aliyekuwa naibu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kuwa kaimu inspekta mkuu wa polisi, naye Noor Gabow kupewa majukumu mengine, Tume ya Huduma kwa Polisi imeanza mchakato wa kuwapiga msasa maafisa wa polisi wanaomezea mate nyadhifa za kuwa naibu inspekta mkuu wa polisi katika kitengo cha polisi wa kawaida na wale wa utawala. Kati ya waliopigwa msasa wanaomezea mate wadhifa wa polisi wa utawala ni pamoja na Gilbert Masengeli, Margaret Karanja, James Kamau na Dr. Masud Mwinyi. Waliokuwa na mezea mate kuwa naibu inspekta mkuu wa polisi wa kawaida ni pamoja na George Seda, Eliud Langat, Tom Odero na Dr. Vincent Makokha.
To do once you become successful is also among them to be able to make sure that the morale of the officers, the leadership of the officers, the guidance of the officers is also done as per the requirement of the law.
Mwenyekiti wa Tume ya Huduma kwa Polisi Eliud Kinuthia amewahakikishia Wakenya kuwa wataangazia matakwa yao wakati wa kuwahoji maafisa wale wa polisi. Aidha, maafisa wa polisi wameraiwa kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria, hasa wanapowatawanya waandamanaji.
All submissions by the public, from the public, and should we find merit in whatever complaint or whatever issue that have been raised, we will be able to address it here and make the right decision.
Kando na hayo, vijana wa kizazi cha Gen Z wameraiwa kuipa serikali muda wa kutekeleza matakwa yao, wakati ambao serikali imeanza kutekeleza baadhi ya matakwa yao.
When you've been given chance to be heard, also it's fair that you also give the other side a chance to give you feedback. And the best way is also to reason. So let's reason to each other.
Usemi huu wa mwenyekiti wa huduma kwa polisi unajia wakati ambao vijana hawa wa Gen Z wanatarajiwa kurejea maandamanoni siku ya Jumanne. Zablon Macharia, Undugu TV.